Nyota ya Ishara. Nyota ya Ishara ni kampuni ya maendeleo tarafani Fizi, Kongo na Afrika nzima, ikisimamiwa duniani naye dada yetu Kashindi Tiba. Inasimamiwa hapo Afrika Kusini na ndugu William. Kampuni ya Nyota ya Ishara ilijielekeza mwaka jana, mwaka wa 2023, katika mji wa Kongo kutoka pale South Africa, ikiongozana na wami kutoka pale South Africa, akiwemo Mwami Mpembe Mayundo wa pili ambaye ni mkuu wa wami wote pale South Africa. Na hivyo walijielekeza ndani ya mji wetu wa DRC huku kusini, ambapo kuna tarafa la Fizi, ambapo walikuja kuangalia maeneo ambao wanaweza wakawekeza kwa ajili ya maendeleo na vitu mbalimbali. Msafara huo wakiongozwa na ndugu Isaac ambaye alikuja akiwaelekeza wami hao kwa ajili ya kuwaonesha maeneo tofauti tofauti. Hivyo walianzia kwenye mji wa Makobola, wakaja wakafika Mboko, wakafika mpaka jijini Baraka. Baada ya hapo, Nyota ya Ishara ilijielekeza mpaka makao makuu ya tarafa ambapo ni Fizi Center. Vile vile hawakuishia hapo, walisogea mpaka kufika kule ambapo panaitwa Rubonja. Sehemu hiyo wami hao walikutana na wami tofauti tofauti wa Nganja, na hivyo walibadilishana mawazo tofauti tofauti kwa ajili ya maendeleo ya tarafa la Fizi. Kwa mujibu wa ndugu Isaac ambaye alikuwa anaongoza msafara huo, alisema kuwa kampuni hiyo ya Nyota ya Ishara inadhamiria kuleta miradi mbalimbali ya maendeleo hapa tarafani Fizi kama vile mlimo, masomo, ujenzi hivyo na kuwasaidia wale wasiojiweza. Kampuni hiyo inasema haitoishia hapo na itafanya vingi tu ndani ya tarafa la Fizi na nje ya Kongo na Kongo pia. Walidai watasaidia watoto wa masomo kwenye shule tofauti tofauti, na kama serikali yetu itakubali, basi itafanya na ujenzi wa baadhi ya mashule fulani fulani ndani ya vijiji ambavyo walivitaja kuwa watasaidia. Kampuni hiyo ambayo ni Nyota ya Ishara inadai kuwa itasaidia vingi sana na pia itakuja kuwasaidia vijana kuwatoa katika hali ya kutokuwa na kazi. Ijulikane kuwa Kashindi Tiba ni mtoto wa Fizi ambaye anaishi nje ya nchi, lakini dada huyo mwenye roho mzuri kutoka mbinguni halali usiku kama vile mchana, akiwaza nini anaweza kufanya kwa ajili ya kusaidia taifa ya kwao, na hivyo aliamua kutunga kampuni Nyota ya Ishara. Ni yeye ndiye mwanzilishi wa kampuni hiyo kwa ajili ya misaada mbalimbali. Tumtoe wapi mdada mzuri mwenye roho mzuri kama hiyo, moyo wa huruma ambao anawakumbuka ndugu zake usiku kucha. Mungu azidi kukubariki dada yetu, na tunahitaji utusaidie na miradi yako iendelee. Huyo ambaye tunaendelea kumwongelea ni mdada ambaye anaishi nje ya nchi, anaitwa Kashindi Tiba.